J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Mia KMC amemfuata mai wake.
Mai nani? Kwani anaoa mwanaume mwanamke? Anaoa si mwanaume? Sasa anamfuata mwenzake nani? Yesu ndo katufuata sisi. Maana yeye ndo katufuata sisi. Wababe wake ndo katufuata pale. Na ndio maana hata semaji letu limesema amekuja geto, wache waje geto. Umeona bwana? Lakini mimi naamini pale wamekuja jikoni na jiko lile la kupika nondo lile. Pale watapikwa na wataiva na tutawala. Mimi mechi yao pale moja, hata sina stress nao, mechi yao moja tu. Wakipigwa wao wanaondoka. Ila kinachowauma wakazi wa Mwenge mpaka sasa taarifa tunazo leo siku ya 4, hawalali. Wanasinzia sasa hivi asubuhi. Wanakesha usiku kucha, wewe paka wanalia kishenzi. Paka muda wote kuna paka 10,000 wapo pale. Eti wanasema wao wamekuja pale wamemkuta paka. Umemkuta paka wapi pale? Pale kuna banda la kufuga paka pale. Ule uwanja, watu wanamaliza game wanaondoka. Paka anafanya nini? Paka siku zote anakaa sehemu yenye malisho. Paka sehemu isiyokuwa na chakula paka huwezi kumuona. Sasa paka pale anafanya nini? Kuna sehemu pale kuna kantini mule ndani. Mpaka paka akae. Lakini kufika wao tu wametoka na paka zao Chamazi wamekuja nao pale paka kibao. Wakazi wa Mwenge sasa hivi wanakosa raha ya kulala. Kwa hiyo tunaomba wenye mamlaka manispaa ya Kinondoni wajitahidi kuambia wao jamaa kama vipi wachukue paka zao wapeleke huko Gymkhana wanakofanya mazoezi. Kwa nini waache pale? Wanafanya nini pale? Kwa hiyo hata jana mashabiki wao wameshindwa kuja kusupport timu yao kina mama, wametegemea wale paka wangewasupport. Lakini mwisho wa siku paka wameshindwa kusupport. Paka yake anaangalia msosi. Msosi hamna na muda wa kushangilia mpira. Kwa hiyo tukawakanda pale vizuri. Safi. Kwa hiyo tumshukuru Ally Kamwe na jopo lake kuja kufagia ule uwanja. Kweli ulikuwa na vumbi vumbi, wamekuja wamesafisha, wametoa kemikali, dada zao tumewaweka na wasubiriwa na wao na Fountain Gate pia watawekwa, utawasikia mwaka huu. Yaani ndio mwaka wao wa kuhama viwanja vyote vinavyotumika kwenye ligi kuu. Sasa hizi wameanza pale. Kesho wakipigwa pale na Fountain Gate utawasikia wako Tabora. Wakitoka Tabora utasikia wako Mwanza. Yaani mpaka Songea ambaye hakuna timu inayoshiriki ligi wataenda kucheza mwaka huu. Naamini. Kwa sababu huwezi kukimbia Chamazi. Chamazi ule ni uwanja wa mpira.
Mbona nyinyi mliukataa Chamazi?
Upi? Unajua kwa nini sisi tumeondoka Chamazi? Mafuta na maji yakae pamoja. Sio, umenielewa? 35 wakati timu inaanzishwa ilikuwa timu hii moja. Kama wao wanavyosema kwamba sisi watoto wao tumetoka kwenye ubavu wao, sio kweli. Sisi tulikuwa timu moja, lakini sisi hatuwezi kukaa na wale. Hivi ushawahi kumwona ustazi anaweza kukaa na mtu anakunywa pombe? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Wale makuli. Sisi wafanya biashara tunakaaje pamoja? Tukaamua kujitoa tukaanzisha timu yetu. Tukiwa hatujui wale wazee walikuwa na maana gani ya kuanzisha ile timu. Kumbe lengo lao wameanzisha timu kwenye mpira ni zuga ili wakae wajifiche, wafanye jambo lao la kuondoa wakoloni, kwa sababu wakoloni mkikaa vikundi vikundi wanawatimua kwa sababu nchi wameiteka. Kwa wazee walianzisha timu kwa sababu ya kupata uhuru wa nchi hii. Yaani wapate sehemu ya kukaa kupiga stori zao za kuwaondoa, na wakafanikiwa. Lakini sisi tukaona mwaka mmoja baadaye tuelewane na wale jamaa. Mnabeba mizigo, sisi akili yetu ya kufanya biashara tunakaaje pamoja? Kwa sababu timu imeanzishwa ya mpira, tukajitoa tukaenda kuanzisha timu yetu. Tukawa hatujui kinachoendelea ndani. Kumbe tunajitoa wazee na tunasema saliti. Umeona? Na wale watawala waliomba vijana wao waje washirikiane na sisi kucheza mpira kabla tujajitoa. Wale wazee wakasema, "Ah, kaanzisheni timu yenu, tutakutana kwenye mechi." Sisi tukawa hatujui. Kumbe wazee wana jambo lao. Na sisi tulivyojitoa, mkoloni kasema hapa hapa. Akaja kutuomba awe walezi wake. Wewe utakataa blaza? Usaidiwe malazi. Sawa eh? Usaidiwe safari. Usaidiwe vifaa vya michezo. Wewe utakataa? Kuwa mdhamini wa hiyo timu wewe unakataa? Tumekubali. Kumbe pale tukawa tunaonekana wasaliti ni Judas. Lakini mwisho wa picha wakatangana na ile timu kwa sababu hatujatoa siri. Tumepata uhuru wa nchi na ndio maana wakapewa ule Mwenge Kope, ndio wanaojivunia ule. Si timu ya wananchi. Ile sio timu ya wananchi, kile ni kikundi cha wauni kwenye nchi. Haiwezi kuwa timu ya wananchi ile. Alafu inaenda kushangilia timu ya taifa nyingine. Wameshangilia wa Kongo mara mbili, juzi wameshangilia. Sawa, mechi ile kipindi cha kina Mayele wameshangilia. Hasa wananchi hao. Acho si kikundi cha wauni tu. Mmebeba mwenge wa Afrika, lakini wao ndio wamekuwa vibonde wa Afrika sasa hizi wanaanza kuonekana. Na nakuahidi, niliongea siku moja hapa na leo natoa ahadi tena. Mwaka huu watarudia pale walikoishia 2016, 2017 wakashindwa klabu bingwa, wakadondokea shirikisho mara mbili, wakaburuza kia. Huu ndio mwaka wa kuburuza kia la klabu bingwa barani Afrika.
Sasa wao wanasema kuelekea katika mchezo wa makundi dhidi ya Al Hilal ya Sudani kwamba Al Hilal wameingia kwenye mfumo wao.
Mfumo gani walioingia? Wakula miogo? Kwa sababu engineer unajua alitoa jina la wala miogo kupitia hiyo timu, niwakumbushe kama amejisahau. Jina lile la wala miogo, msinisumbue. Sawa?
Maanake wala miogo wale wataja yeye, unajua kawamaanisha kina nani? Sio binadamu. Wala miogo wale wamaanisha yeye ni nguruwe, kwa sababu nguruwe anakula muogo mbichi porini. Anachimba anatafuna. Kwa hiyo wao alishindwa kutaja jina la wanyama tu kwa kashifu zaidi. Akatumia tu wala miogo. Sasa miogo unadharau miogo, wakati miogo ndio Dar es Salaam sasa hivi watu ndio chakula chetu. Watu asilimia kubwa sasa hivi na familia zao, ukiona usiku hawaelewi, kachukua vipande 20 vya miogo, kanunua sukari yatu nusu, maisha yameshatoka, asubuhi watu wanaenda kuangalia mambo mengine. Sasa anadharau vipi miogo? Kwa hiyo binafsi wale waliotoa jina la wala miogo wanarudi. Kwa hiyo wakumbushe kwamba wasiompenda karudi. Kwa sababu huyo anajifanya sijui ali Yanga, yeye anajifanya semaji la mashabiki. Basi ataenda kukutana na semaji la wanachama. Yeye semaji la mashabiki, atakutana na semaji la wanachama. Nimeona anasema kwamba watapiga goli 7. Walimfunga nani goli 7 katika kipindi hiki cha karibuni? Katika miaka yao mitatu hii ya kuchukua ubingwa na kwenda kimataifa. Walimpiga nani 7? Kwenye mechi moja walimpiga nani 7? So wamepata kibonde kile cha wafanyakazi za ndani kule Ethiopia, si ndio wamewapiga goli 6 kule Zanzibar. Mwingine nani? Walompiga goli hizo 7. Wakapata na Jibuti wakajipigia goli 10. Si ndio wale wapata vibonde? Kwa hiyo hakuna tena vibonde kama hao kule. Kule wanaenda kukutana na wababe. Wala ni Afrika. Huwezi kuniambia Al Hilal kibonde. Al Hilal kama nchi yake kwa sababu ya machafuko. Kaenda kucheza ligi sehemu tofauti, lakini huko alipo anaongoza ligi. Kama taarifa hawana. Al Hilal huko anaongoza ligi. Na kwenye kuruhusu magoli karuhusu magoli hayo mawili tu. Kwa hiyo hiyo mechi sio rahisi. Naamini kama waliitwa wala miogo, engineer namuona akiandaa jina jipya kwa mashabiki wake na wanachama. Sijui nilitaja au niliacha baada ya game.
Nitaje tu.
Wana jina lao jipya. Aliye kawaita wala miogo. Lakini baada ya hiyo game, sawa, atawaitwa wala Ngogwe FC.
Ngogo.
Wala Ngogwe. Ngogwe unaijua? Oh, nyanya chungu. Kwa hiyo watakuwa wala nyanya chungu. Atatoka kwenye miogo mpaka kwenye nyanya chungu. Naamini hilo jina kashaliandaa, nasubiri wapigwe tu. Sasa kama umepigwa na Tabora, kakaa nyuma dakika zote 90, dakika kupiga chuma tatu. Je, Hilali atakuacha? Kama hapa ulitoa naye sare kipindi kile una Mayele, una nani, ulitoa naye sare ukaenda kule akakuweka. Sasa hizi utasema nini? Kwa hiyo naamini wananchi, huu mwaka ni mwaka wa mateso. Watateseka sana. Yaani watateseka sana. Huyu Gamondi kituo kinachofuata Benjamin Mkapa dhidi ya Ibenge. Gamondi na Ibenge, Gamondi ndo anaondoka anaenda kula Krismasi nyumbani kwao. Gamondi hali Krismasi Tanzania hapa.
Bye bye.
Hasa kama kasajiliwa yule Msomali, unajua kaja pale kwa ajili gani? Yule anaenda pale kukaa pale kwa dharura, kile kiti cha kwake. Haizi kuwa kocha mkuu kule afu aje hapa aje kwa kocha msaidizi. Wewe anakubali yule? Yaani kocha wao msaidizi yule aliyopiga watu ngumi kule Zanzibar ameondolewa, kaachwa huyu bondia mkubwa kwa sababu ndo kamfundisha kupiga ngumi. Anabaki vipi? Kwa hiyo na huyu pia yuko njia panda. Kama yule anaondoka na huyu ataondoka. Mimi naamini hatobaki. Krismasi hapa hatokula. Krismasi tutakula wenyewe tu wa Tanzania. Yule anaondoka.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga mkiwasema kwa ajili ya kuweza kupoteza mechi mbili, wanasema Simba ni kibonde wao, yeye wanamtaka Simba.
Hayo maneno ya kujifariji. Unamtaka Simba nyuki tu kukitoa nduki, unamtaka Simba. Kwani wao Simba kwenye dabi ya tarehe 19 walitufunga? Sisi tumefungwa na Kayoko, na zambi za Kayoko kazilipa Arajiga.
Kayoko amefunga vipi sasa?
Sasa umeuliza vizuri.
Kayoko anacheza?
Kwani msimamizi wa mpira uwanjani nani? Unaweza kufunga hata goli 10 na zote refa akisema zile offside.
Fa.
Kweli si kweli? Yeye ndo msimamizi wa ule mpira. Yeye ndo kaamua wale jamaa skuli wapate pointi 3, sawa eh? Yeye ndo aliamua. Sasa jiulize, Kibendera wameona kule goli alofunga Kibu Dennis offside. Au sio Kibendera aliona? Sikaona kama ile offside. Penalti zile za Kibu Dennis aloanguka kwenye box mara 3. Sikaonekana kajiangusha. Sheria mtu akijiangusha kwenye sita atakuwa afanyeje? Maana atakuwa pewa kadi ya njano. Maana Kibu Dennis angetoka kwa umeme kwa sababu kajianguka mara 3. Sikajiangusha mara 3, maana alikuwa anakula umeme ule mapema tu, tunamkosa kama walivyomkosa beki wao wakati huyo Baka. Angekula umeme angetoka, lakini hakupewa hata ya njano, maana zile zote zilikuwa clear penalty. Sasa penalty nyepesi.
Ilikuwa nyepesi wanasema.
Hivi ile penalty ya nani siku ile ya Pacome? Umeiona? Na Tabora? Uliona au hujaiona ya Pacome ile? Yaani mtu kampa kibega kajiachia. Wanafunika. Ya Mwinchui ile.
Penalty sio goli, hata mngepewa penalty lakini kuna possibility ya kukosa penalty.
Penalty ni 99.9% goli. Yaani kukosa ni umakini wako wa kupiga. Ndani ya sita. Yaani wewe na golikipa unaangalia nichague wapi kwenye milingoti mitatu. Kwa hiyo ni umakini wako wewe mwenyewe kufunga. Kwani Jean Charles Ahoua akashafunga penalty ngapi mpaka sasa? Yule Mchina wa kwanza kucheza ligi ya Tanzania akashafunga penalty ngapi?
Kumbe yule Mchina.
Sasa hujui. Yule Mchina. Wewe unajua yule Mwafrika tu. Yule ni Mchina, yule raia pacha. Mamake Mwafrika, babake Mchina. Ndio Mchina wa kwanza kucheza ligi ya Tanzania. Kapiga penalti mbili, tena anaenda kimikogo, ni kama nyani zeri. Lakini kipa akashindwa kucheza, analala kule, ngoma inalala kule. Sawa, lakini huyo Aziz Ki anapigwa simu na Mobeto jukwani. Oya, piga kule penalti. Kwa nini sikamfundisha Aziz Ki? Nani Mobeto? Piga kule.
Na yeye kapiga kweli kule kule. Kama tunavyokuaga kule kwenye makasi ndio tunakokuga kulasisha zetu kule. Kapiga kule mtu kaichukua kirahisi. Anaanza enda kufungwa wao. Yaani mmepewa penalti, msaidiwe mlevo aggregate. Lakini mwisho wa siku baada ya kulevo aggregate wakaongezewa mlima. Ile ndio mali ya dhuluma. Lakini Mwinchuzi siku aliwabeba kwa asilimia zote. Alipoona mbeleko tena haiwezekani, kipindi cha pili kaambia kanyaga twende. Hawabebeki. Sasa kama ubebeki afanye nini? Twende tu. Kwa hiyo hawa mwaka huu wameingia kwenye mfumo wetu. Lakini wakijisema sisi tumeingia kwenye mfumo wao, wasijidanganye. Mwaka huu watalia sana. Sasa hivi unajua hata mtaani tukipita ukivaa jezi zetu za Simba, mwananchi akikuona tu anakujua, anaingia uchochoroni. Anakimbia kisha anajua nyuki wanakuja. Sasa mimi Simba sio nyuki. Nyuki wako huko Tabora washarudi, na jana wamefanya sherehe kule kubwa sana. Wamekula tani moja ya mchele ilipikwa jana. Gunia 10 wamekula jana. Yaani akatokea mdau mmoja tu katoa gunia 10. Sasa sijui mdau timu gani. Gunia 10 za mchele. Sijajua ng'ombe walikuwa wangapi. Lakini alijitolea mchele gunia 10, tani moja. Jana ilipikwa na wamesherehekea kuna. Na sisi jana tuliwalipa hapa. Tukawakanda na dada zao tena. Tukamwambia nyuki wengine wamebaki, tukawamalizia pale.
Sawa sawa Mnandi, wewe ni mmoja kati ya mdau wa soka ambaye ulikuwa unabedha udhamini wa GSM kudhamini kwenye ligi timu nyingi zaidi. Lakini hivi sasa hatukusikii ukiwa unazungumzia hilo baada ya Young Africans kupotea kwenye mechi mbili.
Umeuliza swali zuri sana na majibu yake hapa yapo. Kauli ya wale wazee wa klabu ya Simba Sports Club, ile kauli sio nyepesi. Ile kauli nadhani huaga wanaongeaga hata marais wa nchi ni wachache sana wanaongeaga kauli ngumu kama zile. Ile kauli ngumu sana zile. Yaani wale wazee saizi ningesikia saizi wakoloka hapo. Mpaka saizi. Lakini sikusikia hata mzee mmoja kupewa onyo katika wale wote ambao wamezungumza kwenye ile place yao. Alafu angalia place wamefanyia wapi. Umeona ile place walikofanyia? Hawakufanyia Msimbazi. Ile place imeenda kutafuta sehemu maalum, sehemu nyeti ndio ilikwenda kufanyiwa ile place. Maana yake wanaonekana kwamba walizamilia ubaya. Kama neno letu linavyosema ubaya ubwela, na kweli ubaya tumeuona. Kauli ngumu. Wewe wamewagusa mawaziri mule zaidi ya 6. Na mwingine wamemtaja kabisa na timu. Sawa, wametaja mpaka vifungu vya kanuni ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtu hawezi kumiliki timu wakati uko kwenye mamlaka ya nchi. Pesa unatoa wapi? Wote wametaja. Hasa wale wazee wanafikiri walikuwa rais. Saizi ungesikia wameshapigwa lock up, lakini mpaka leo kimya, tunaona vitendo. Ina maana swala la kudhamini timu 8 wametaja wale wazee. Hawakusema. Wamesema kwenye afya ya mpira haiwezekani mtu akadhamini zaidi ya vilabu vitatu kwenye ligi. Lakini mtu ana vilabu 8 amevidhamini kwenye ligi. Maana yake anatengeneza favor, na ndio maana walisema kwamba tukishinda mechi 5 tu sisi tayari tunaonekana sio mabingwa. Kwa sababu si wanajua kuna pointi zao 42. Umeona? Pointi 40, nasema 42 tena. 42 kujumlisha na zile 6 48, si ndio? Pointi 48. Maana yake wanajua wakishinda michezo yao hii mingapi? 10. Kwa michezo yao 10 na Azam, si ndio? Michezo na Azam 10 9. 9. Wa Azam kwa mchezo wa 9. Na maana wangeshinda michezo yao 9, tayari wao mabingwa. Na maana akasema tukishinda mechi na Azam watupe ubingwa wetu. Sasa wanajua kuna pointi zao 48 kule. Lakini mwisho wa siku mbio za sakafuni kuishia ukingoni. Pointi zimeyeyuka kwa sababu ya maneno ya wazee. Kwa hiyo wale wazee sasa hivi nawaomba viongozi wa klabu ya Simba kutoka sasa waandalie zawadi maalum kwanza. Wawape waendelee kujipongeza sasa hivi. Waandalie zawadi maalum kwa sababu yale maneno ndio yanafanya kazi sasa hivi. Sehemu zote unawaona mpaka wanakimbia kimbia maneno ya wale wazee. Kurujuani mwafikie.
Kwa hiyo udhamini wa GSM uendelee.
Sio uendelee, wanatakiwa wajitoe. Uendelee vipi? Wanatakiwa wajitoe. Yaani mpaka sasa hawajajitoa, lakini alama za kujitoa zinaonekana. Sasa hizo timu walizozidhamini, si walizokutana nazo zote wamezifunga? Au kuna timu ambayo iliwakazia walizozidhamini?
Mbona kuna timu ambazo zimefungwa hawajawadhamini?
Timu gani?
Simba.
Sasa Simba wameifunga. Sisi tumefungwa na Kayoko na jopo lake, sisi wao hawajatufunga kwenye ligi msimu huu, mimi nakataa.
Kwa hiyo kwani Simba amecheza na Kayoko?
Kayoko ndo kasimamia ule mchezo, ndo kapeleka matokeo kule. Kwani wao na walivyocheza na Azam, tutasema kwamba ile mechi aliwafunga Arajiga?
Azam ndio
Azam ndio imewafunga kwa sababu goli kafunga mchezaji gani? La Azam. Si Jibril Sila. Pasi kutoka kwa nani? Kutoka kwa Akaminko. Yaani lasi kwa lasi, imetoka kwa lasi imeenda kwa lasi, piga kamba. Yaani wote wasuka nywele waliowafunga. Imetoka kwa msuka nywele, mmaliziaji msuka nywele. Je, mechi yetu sisi nitajie mchezaji wa wananchi alotufunga, alotikisa nyavu mchezaji gani? Si ndio maana nimekwambia tumefungwa na Kayoko. Sababu sisi
Kijili si ndio kajifunga mchezaji wenu?
Kijili si mchezaji wa Simba. Kabla Kijili kujifunga mpira ulishatoka. Kibendera kajifanya kachomwa sindano 10 za ganzi, kibendera kiko chini yeye. Anarudi kati. Lakini huku offside ya Kibu wameiona. Penalti wameziona zile sio penalti. Ila huko hawaoni.
Mbona hata hawa wanasema kwamba Dube alidondoshwa kwenye penalty box yenu?
Ah, sawa, Dube angepewa ile penalti. Sasa tungepewa penalti zetu tatu, alafu tungekuwa na goli ngapi? Zingesoma ngapi? Kama zingetoka za kwetu tatu na wao wangepewa ya Dube. Sawa, zingekuwa magoli mangapi?
Kwa hiyo mwamuzi alikuwa basi kaminya huku na huku.
Hajaminya, sasa katunyima ngapi? Wao tuseme moja, sisi tatu. Sawa, maana ingekuwa goli 3-1, si ndio? Au sio tungekosa moja, tungekuwa goli 2-1.
Lakini zote kang'ata. Huku wanaona, manake huyo alizamilia kwamba jamaa washinde, na hata kwenye press ya wazee walisema kwamba usiku saa 8 za usiku baadhi ya mawaziri wameenda kumteka Kayoko na kukaa kumwambia kesho lazima tushinde. Sasa ule mpira lazima tushinde, unafikiri nini? Ndimu zile kuangua kwenye mti. Ule mpira watu wanatoka jasho, wameandaa mechi kwa muda mrefu kwa gharama kubwa. Sasa zile dharau. Lakini mpaka leo taarifa tulizokuwa nazo, Kayoko mzunguko wa kwanza wote wachezeshi. Hawamfungii kwa kusema sisi kwa tuchakuchabo taarifa za ndani tunazipata. Kayoko haitoki kauli ya kufungiwa, lakini Kayoko anafungiwa kisirisiri. Hachezeshi mzunguko wa kwanza wote wanaisha huko. Wa pili mwishoni mwishoni atapewa vimechi vidogo vidogo vya mwisho huko. Ndio atapewa huko. Lakini Kayoko mpaka sasa hachezeshi, anakula pensheni yake aliyopata siku ile ya dabi.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.